Hapa ni Online TV na hapa ni U Trends ya Online TV, inaitwa Chance TZD. Hivi unajua kinachoendelea kati ya Rayvanny na Fahyvanny? Sijui kama uko tayari kwa hilo ama haulifahamu ama umeshalifahamu. Zimekuwa ni story nyingi sana recent ambazo zinazungumza kuhusiana na wazazi hao wawili ambao tayari na mtoto mmoja ambaye anajulikana kama Jayden au vipi? Kwa hiyo sasa tusubiri tuone ambacho kitaendelea, lakini ni story nyingi sana ambazo zipo ambazo zinaendelea. Hii ni baada ya Rayvanny kuanza kushusha ile EP yake ya Flowers, yanaita mziki mzuri wa Flowers. Kwa hiyo Flowers ni aina fulani ya mziki ambao ni package ambayo ameiandaa na ndani yake kuna nyimbo kadhaa ambazo atazifanya na ataziachia. Lakini recently tayari ameshaachia nyimbo ya I Love You, lakini pia Naogopa. Tayari ameshaachia nyimbo mbili hizo hapo kwenye ile EP ya Flowers. Sasa utata umekuja kwenye nyimbo yake ya kwanza ya I Love You ambayo ameachia audio na video tayari, lakini video amefanya na mwanadada mmoja ambaye anajulikana kama Nana. Sasa Nana ni mwanadada mrembo sana, lakini pia ni mwanadada ambaye ana umri mdogo sana kwenye masuala ya video vixen, lakini pia masuala ya muziki wa Bongo Flava na kufanya videos. Sasa utata uliotokea ni kwamba inasemekana kwamba Nana yupo kwenye mahusiano na Rayvanny na Nana ndio yeye husika kabisa kwenye masuala mazima ya kuachanisha ama kumfanya Rayvanny aweze kuachana na mama watoto wake. Sasa mimi na wewe hatujui sasa hivi ambacho kinaendelea au vipi? Mimi na wewe hatujui, lakini Rayvanny amezungumza kwa wakati wake. Rayvanny amefanya interviews nyingi sana na amesema yeye yuko vizuri sana, kwa hiyo andafii kuachana na Fahyvanny, yani jambo la kawaida sana. Sasa kama mtu anapenda maisha fulani akishua, lakini unamuelekeza kila siku asiishi maisha hayo, lakini anaendelea kuishi maisha hayo. Sasa nini ambacho kinaendelea kutokea sasa? Rayvanny anaishi maisha yake, lakini pia Fahyvanny yeye pia amefuata maisha yake. Sasa wote wawili wanazungumza kwa nafasi zao, lakini pia tulimtafuta Nana pia aweze kuzungumzia hili swala na amesema yeye Nana hayupo pia kwenye mahusiano na Rayvanny, na walimgusia kwamba huenda Nana akawa na ujauzito wa Rayvanny, lakini pia Nana aliweza kutoa vipimo vyake na akaonyesha kwamba hayupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa in case you didn't know, I Love You ndo nyimbo ambayo ilisababisha utata na nyimbo ambayo ilifanya mahusiano ya Rayvanny na Fahyvanny kuweza kuachana, japo watu wanasema kwamba huenda kukawa kuna migogoro ambayo imetokea ndani ya familia, lakini kila mmoja anazungumza la kwake. Na ikumbuke na mtoto ambaye anajulikana kama Jayden, na mtoto ndo huwa kiunganishi cha wazazi wawili ambao tayari washapata mtoto. Sasa mimi na wewe tukae tusubiri, huenda wakarudiana. Si unajua Bongo sasa hivi imekuwa ni kiki nyingi sana kwa wasanii. Sasa tusubiri tuone, mimi na wewe, lakini pia ikumbuke kwamba Rayvanny ni mtu ambaye mambo yake anafanya chini chini sana. Sasa kama unajua kwamba Rayvanny anaweza akaibukia popote na akaweza kuibuka na mtoto yoyote, kwa hiyo sio swala la kushtua wengi sana. WCB ndio imekuwa lifestyle yao, yani ndio maisha ambayo wasanii wengi wa WCB wamekuwa wakiishi hivyo. Ukiachana CEO Diamond Platnumz ambaye tayari sasa hivi ana watoto takriban wanne, wawili akiwa amezaa na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia mwingine ambaye ni ambaye amepatikana juzi kwa Tanasha ambaye anajulikana kama na Steve Junior, lakini pia Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto mrembo huyo kutokea Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye mitindo. Hamisa Mobetto ndo mwanamke ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania kwenye masuala mazima ya mitindo, lakini pia kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani ni mtu ambaye amejitoa kwa nafasi yake kuweza kupambania jasho lake lisipotee la kila siku au vipi? Rayvanny Fahyvanny, tusubiri tuone ambacho kitatokea kati yao, lakini ikumbuke hao ni wazazi wawili sasa, huenda karudiana muda wote ule au vipi? Tusubiri pia Flowers ikishaisha yote ngoma zote, tusubiri tuone kitachotokea nini. Sasa kila mmoja ametega masikio na kuweza kumsikiliza Rayvanny atazungumza nini, lakini kila siku Rayvanny amekuwa ni mtu wa kumkandamiza mama watoto wake ama mama mtoto wake ama mama Jayden. Sasa tusubiri tuone yule mtoto atamlea ama inakuwaje au vipi? Vanny Boy Fahyvanny, hapo ni story ambayo imebamba sana kwenye takriban wiki 3 zilizopita, yani kila sehemu unayoenda lazima azungumziwe Rayvanny na Fahyvanny mahusiano yao, lakini pia kuhusiana na mrembo Nana ambaye anahusishwa kuvunja mahusiano yao. Sasa stay tuned kupitia hapa pa Online TV, ndio jambo la msingi zaidi, lakini pia kusubscribe kwenye channel ya YouTube at Online TV na kugusa kengele ndio jambo ambalo litakuwa la kizazi sana, lakini pia kunifollow kwenye page yangu ya Instagram at @ChanceTZday, kwenye Twitter tukapiga story kule na kuniandikia bwana story gani niweze kupita nayo niweze kupa simulizi kali kama hizi hapa, unaambie kupitia Instagram page yangu, lakini pia Tunapokea matangazo kupitia Online TV. Kama una tangazo lako unaweza ukatuandia ama unaweza ukatu DM kwenye Instagram pale ama ukatutumia kupitia 0737 772256 ama kupitia ile 0743697171. Hii hapa ni U Trends ya Online TV na Chance TZ, that's my name. Thank you for your time, thank you for watching, thank you for listening Online TV.